Nyama, naomba ndio nyama. Naomba. Naomba maharage, naomba maharage Zufa. Weka maharage. Naomba maharage. Toa hapa. Toa, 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 toa. Toa, wai, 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 wai. Shika hapa.
Ukilisikia jina ya Mama Manyema unaweza kadhani labda ni mtaa fulani umepewa jina la huyu mama, lakini hapa ndipo panatoka sababu ya jina Mama Manyema. Nipo jikoni panapotoka maanjumati yote, wali, ugali, dagaa, nyama. Sasa tumegonga hodi hapa kujua nini hasa sababu ya Mama Manyema kuitwa Mama Manyema.
Watoto zangu mimi natoka mbali. Mbali kuliko wengine wanatoka Sinza, mwingine yuko Singida anapiga simu, mama niwekee. Nipo hapa sehemu fulani Dodoma, naingia hapo saa 2, mpe fulani.
Labda nikupe ramani kidogo tu ya jikoni panavyoonekana na vile ambavyo vinatengenezwa siku ya leo. Twenzetu. Kuna watu wamesema anatumia kupuliza kidogo, wengine wanasema anatumia maji ya maiti, lakini story nzima atatupatia yeye mwenyewe kwa nini chakula chake kimekuwa famous na jina lake limekuwa famous sana hasa Kariakoo. Hii biashara ulianza lini?
Mwaka 2009.
Kabla haijawa kubwa hivi ilikuwaje mpaka umekuja kuwa Mama Manyema sasa tunakuona mitandaoni?
Mimi wanauza, nimeanza sana kilo 2, kilo 3 ile. Tena nimeanza, kuna mama mmoja nilianza naye, tulikuwa watu hao wawili. Tumeanza siku ya kwanza, wamama wametukubali. Siku ya pili wametukubali, naanza kuongeza tu. Siku ya tatu hivyo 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 hivyo, wiki, mwezi. Kwa hiyo mimi nimeanza nilikuwa nauzia nyuma, sio pale barabarani. Nikahamia upande wa pili pale. Ndio nikawa naanza kufahamika hivyo hivyo mpaka dakika hii.
Hapa tumekuja tumekaa ni tunasikia tu leta hapa, leta kile.
Kwa sababu mimi sikubali wewe unipikie na mimi nipo. Sio, umenielewa? Ndio nilivyo. Hata kama nikiwa sipo nisubiri nifike. Kila kitu nikiangalie, je, kina ubora?
Kwa hapa wafanyakazi hawaanzi kupika bila Mama Manyema.
Ingia saa ngapi?
Na chakula hapa sasa kitoka hapa mpaka kwenda Kariakoo, ile moto tunasema sisi tunataka chakula cha moto, vipi ikoje hiyo?
Chakula cha moto umeona kingine napika sasa saa 5. Kwa hii saa 5 hii mpaka saa 11 jioni bado cha moto.
Kabisa.
Eh.
Unatumika mbinu gani?
Mbinu gani si unafunika? Mpaka saa 11 kinakuwa cha moto kabisa.
Na chakula huwa ni bei gani kishafika Kariakoo pale?
2500, 3500 mpaka 4000. 4000 ndio mwisho.
Kuna watu wanasema Mama Manyema bwana biashara yake inawezekana kuna jambo wanapuliza au kuna kitu wanapikia ndio maana watu wanapenda chakula chake. Ni kweli?
Hamna, ubora tu. Unajua kwenye chakula hichi watu wengi wanauza, lakini wengi wanakusimulia wewe. Kuna ubora wameuona kwa wengine hawajaupata. Na ni kweli chakula changu ni kizuri sana. Alafu nauza bei rahisi kutoka na watu wajai wengi. Unajua sio kila mtu mwenye pesa. Kuna mwingine ana 2500 anashindwa kula, lakini akija pale anakula.
Tumesikia watu wanatokea Tanga kuja kukiona chakula hichi, kukionja, na wakionja bwana hawatoki.
Alafu mimi pale mtaani wateja zangu sio wengi, wateja zangu mimi wanatoka mbali. Pale mtaani mimi sina wateja pale. Watu wanatoka mbali kuliko wengine wanatoka Sinza, mwingine yuko Singida anapiga simu, mama niwekee.
Singida.
Singida.
Na anatumiwa ama anakuwa
anawekewa. Nipo hapa sehemu fulani Dodoma, naingia hapo saa 2, mpe fulani. Mwingine pale akikosa anakasirika, da. Nakula wapi mimi? Pale mimi pale sikiwezi. Au na mchuzi hapo kidogo? Mchuzi na basi naomba kidogo.
Kuna watu wanasema wakija kununua chakula kwa Mama Manyema bwana kauli zake, lakini chakula utanunua.
Mimi bwana unajua pale kuna watu wengine si ukoje. Yaani kama mfano ile Jumanne, Jumatatu ile nilikuwa nimechelewa kuingia. Sasa kuna watu na hapa wananipa pesa. Nawaambia kachukue, mtu anazubana ananishangaa. Sasa ni bora nikusukume. Yaani nipo tayari nikusukume uende, wengine niwahudumie kwa haraka. Wengine hawakubali waende pale, wananisubiri mimi. Sasa nafanyaje? Na nimeingia saa 8 kasoro saa 7 na nusu. Mteja mwingine anakuangalia kabisa usoni anakushangaa. Sasa unanishangaa nini? Nenda bwana. Ndio ugomvi unaotokea. Hata siku hiyo niliwasukuma sana watu wengi hamkuona. Sababu niliingia pale mida saa 8, gorofa lilivovunjwa, tunauzia watu, tukaenda upande wa pili. Kwa hiyo imebidi niwasukume wale watu. Na wasukuma kabisa. Ili mradi mambo yaende. Sasa watu karibuni mia ngapi utawashughulikaje? Wengine wako nyuma wanasubiri. Na bila wewe mtu mwingine akubali kwenda kwa mtu mwingine. Unafanyaje?
Mafanikio ya biashara yakoje?
Mafanikio kama hivyo, nina nyumba, nasomesha watoto wangu. Ndio hivyo.
Kuna wengine wanasema mama ntilie bwana ni kawaida tu, lakini hauna faida yoyote.
Waongo hao.
Unawaambiaje wakina mama wanaouza huko?
Faida ipo, ukijikamua faida ipo, unapata riziki. Mimi ningemwomba Mama Samia, rais wangu, yani angenisaidia labda nipate mjengo labda Kariakoo, yani frame labda ya kwanza au ya ngapi, kaa hapa, hao wangekubali.
Watu wengi wamepata ajira, hao waliopata ajira ni wanaotoka maeneo hapa hapa, kuna wengine wametoka mbali.
Wengine wanatoka Gongo la Mboto, wengine wanatoka Mbagala, wengine wanatoka Mtongani, wanatoka sehemu nyingi nyingi tu. Wengine wanatoka Kigoma.
Na kwenye vyakula, aina ya vyakula unauza ni vyakula gani?
Pilau, siku nyingine napika biriani. Sema biriani watu walikuwa wananilalia sana, nikaacha. Nataka wanipe kwa 7,000, wanipe kwa 5,000, nikaona watanifilisi hawa. Biriani yenyewe lina kazi sana. Vile viungo viungo vyake vingi. Kwa hiyo kuna biriani fulani nalipika kama pilau, ndio yule ambao nimewashika.
Unafahamu kwamba una mashabiki wengi sana kwenye mitandao ya kijamii?
Wengi tu. Mimi mwenyewe sio mfuatiliaji kwenye simu hizi, sina muda. Sina muda kabisa.
Mashabiki zako wanakuangalia huko, wanakujua. Maana sisi tumekuona pia kupitia mashabiki zako, wanasema jamani, huyu mama Kariakoo nzima ukimuulizia ni yeye umkose.
Unikosi, unikosi.
Waambie kitu watu wako wa karibu.
Waendelee kunivumilia tu. Mimi kwanza ni mkali kusema ukweli. Waendelee kunivumilia. Nikichakula unajua wanakuja watu wengi ile, sasa mimi ile nastopisha. Sikubali usogee karibu. Vurugu inakuwa kali sana. Waendelee kunivumilia. Mimi ni mkali kweli, lakini wanivumilie.
Ushawahi kupata hasara kwa sababu ya wateja wako?
Sija kupata hasara mimi. Hasa nipata siku moja kuna mteja mmoja alimpa mtu sumu. Da. Sema ile iligundulika mapema sana. Hiyo ilikuwa historia ndefu, bana miaka 10 iliyopita hiyo. Hiyo ndio nilipata hasara, ila sikukaa sana, nilichukua tu nikachukua maelezo basi nikatoka.
Huyo mtu alifariki au alipona?
Alifariki.
Chakula alinunua kwako?
Alinunua kwangu, alinunua vyakula vitatu. Alikuwa mteja wangu. Dagaa moja, samaki mbili. Kwa hiyo bosi akala samaki.
Kwa makadirio ya wafanyakazi ambao uko nao hapa ni wangapi?
15. Kuna baadhi ambao naondoka nazo kwa nafasi, sasa nafasi sina kabisa, nasumbuliwa sana. Sana sana.
Na labda unatumia usafiri gani au
Kilikuu na kilikuu yangu ile pale.
mmeshawahi kukatishwa tamaa labda ya kufanya hii biashara ukaambiwa uache?
Wengi tu wanakuja pale, wengi wananikatisha tamaa, wengi. Alivyoingia mama yetu Samia, kusema kweli tumeprove, tumekubali. Sio umenielewa, tumekubali. Wengi nyuma kwa tamaa. Wewe nini bwana, saa nyingine mtu anaweza kaziba nafasi yako makusudi. Mimi sikubali. Bora nisukume gari lakini nafasi yangu nipate. Tunapambana hivyo hivyo.
Kwa sababu kule njia pia zimebana.
Njia zimebana.
Lakini sasa hivi vibanda vimetolewa, njia hamna.
Njia magari yale kupita mpaka ufikie ile parking unatumia muda mrefu sana. Tunamshukuru Allah, tunapambana. Sio kwenye riziki hapa kosi fitina miaka yote, siku zote, manabii na manabii. Sisi tunapambana. Na Mwenyezi Mungu namshukuru ananipambania kweli kweli. Maisha yangu yamebadilika, namshukuru Allah, maisha yangu yamebadilika na watoto wangu nawasomesha. Wanasoma chuo, wengine yuko basketball.
Kwa kazi hii,
Kazi hii. Wengine kwenye basketball.
hongera sana kwa kuwa mwanamke shupavu.
Asante.
Muongoza njia za wengi, maana asilimia kubwa hapa naona ni wamama. Lakini kuna mbaba mmoja naona pale anashughulika kweli.
Wamama hapa. Wababa kwa watatu, ambaye mmoja mwanangu, wengine watatu, mmoja kwenye samaki, mwingine kwenye manazi, nazi hayo. Sasa nazi bila mashine utoboi.
Naona umetengeneza teknolojia nzuri sana. Idea ilitoka wapi?
Tunaenda kwenye unasema kule Sido kule tumeenda. Unatengenezewa pale. Sasa ile pale acha kukamua hivi. Kuna nyingine kukamua na mashine yenyewe. Sasa ile gharama ilikuwa kubwa, leo tukaamua tuchukue hii tu. Kama nilivyosema tangia mwanzo, kwenye riziki mambo mengi yanatokea. Na hata wewe ukipita lazima ushangae. Mtu anauliza chakula hichi hichi au kuna chakula kingine? Chakula hicho hicho onja uone. Ukinipeka kwenye mandazi, ukinipeka kwenye chapati, kalimati. Uji wa ulezi na kutengenezea uji wa ulezi wewe, kwingine unywi ngo. Mimi nakwambia, uji wa ulezi. Usubutu kunywa kwingine.
Kinachokuzuia kufanya vitu vingi
Ni muda. Muda sina.
kwenye upishi wako huu wa kawaida miaka yote hii, umeshawahi kupata tenda za kwenye masherehe labda?
Kwenye mashine nishapata. Nilipikaga sehemu nyingi kama sehemu 8 au 10. Sema mimi nyingi nazikataa. Zinakuwa zina maslahi. Lakini kama kina maslahi, mimi niko tayari. Wengi wanakuja hapa wanachukua namba, wananipigia, mtu anataka sahani sio 100, shilingi kadhaa namwambia punguza sio nini. Bwana hiyo hainilipi. Afu nyingi napata katikati ya wiki, katikati ya wiki mimi siwezi, nachoka sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipate hata kwenye Jumamosi, Jumapili. Katikati ya wiki sina muda hata kidogo, lakini napata tenda.
Malengo yako sasa baada ya
Mimi malengo yangu ni Mwenyezi Mungu ajalie Mama Samia anisikilize, rais wangu, niende sehemu kubwa ya hoteli nionyeshe maajabu. Mimi nataka nionyeshe maajabu. Vingi watu hawavijui.
Lazima upambanie chakula chako. Wewe unatafuta fedha, unatafuta riziki, kaa kwenye biashara yako. Pambana, usimwachie mtu. Pengine labda mtu hajaona mchanga, hajaona kitu kibaya, lakini ukifika hapo unakitoa unaendelea na kazi. Mimi ni mkali kule kwenye chakula. Wallahi nakwambia. Ukitaka kugombana na mimi, yani pale kwenye chakula ndo tunagombana kweli kweli. Hiyo ndo nani sifa yangu mimi. Na ndio maana tunaona mkorofi, mimi mkorofi.